Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa.
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea. Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Huyo mama mimi mwenyewe ndio aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. Wewe unatoka wapi?
Acha kunipima bangi bwana. Huyo ni bibi yangu, na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua. Hiyo bibi yangu ndio kupeleka huko. Shetani.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa ametutumia.
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia?
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho.
Yes. Hello my dear.
Eh.
Mimi nakwambia bado nakupenda.
Mm.
Bado nakuhitaji katika maisha yangu, hata popote ukaapo.
Mm.
Fikiria bado nakupenda na uko na mume, uko na pia mimi nitakutegemea hata popote ulipo.
We Bwana Ken, tunangojea maneno matamu tafadhali.
Mimi nakupenda.
Tunangojea maneno matamu.
Sweetie.
Wewe unaongea kama mhubiri. Tunangojea maneno matamu jamani. Hii si mahubiri jamani. Maneno matamu, maneno matamu. Eh? Bwana Ken, ambia Sylvia maneno matamu tafadhali.
Sweetie, bado nakupenda.
Eh.
Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha. Mke wangu
Unampenda kama nini? Kama nini?
Mm.
nampenda kama marakwe.
Eh? Sasa unataka kurudiana na mtu ambaye bado uko na machungu na yeye hivi? Nikijaribu kutengeneza unaleta ama ulikuwa unataka kummulika tu.
Hapana, nyenye nilikuwa nasema itoke kwa roho. Hapana.
Mpaka umesema ati anaishi na nyanya. Unajua mwanamume akisikia kitu kama hiyo pia ina nini? Inachoma. Umesema anaishi na mama mzee.
Si ni sugar mami Gidi. Hiyo si rika yangu. Alafu in fact tunakutana na huyo mama kwa barabara ananichekea na jini najua kila kitu, anaanza kunibembeleza. Bwanangu akitoka kazi wanaenda kutania naye mahali ndiye anakuja. Hata kuna day huko sometimes nilikuwa venye nilikuwa huko Kitengela. Walikuwa wanatoka wote kazi, sijui walikuwa wametoka side gani mmoja. Alafu mtoto babake mtu wangu akaniona, akajifanya anatembea ndo wa kwanza mbele, akaacha mwanamke nyuma. Na mimi nilikuwa nishaona.
Sasa Maureen, hata ingawa unasema wewe ulikuwa unataka kutoa haya mambo yote kwa roho yako yaishe, lakini umeharibu. Umeharibu.
Sijaribu, nilikuwa natoa ndo yangu itulie.
Lakini ashakata simu.
Lakini mimi sina.
Sasa hata ndio nashangaa yeye anatengeneza siku 3, mara siku 2, siku 4. Aya, nikachoka sasa, alinioa nilala na kitanda.
Ghost, unaona nilikuambia kuna stima inatengenezwa hapa na ni stima tofauti. Haya, kwa hivyo.